Ambia Paulo, una ruhusa kusema maneno yako. Sasa wameketi wamemwambia, sasa Paulo, basi jitetee, una ruhusa kusema maneno yako. Ndipo Paulo akanyosha mkono wake akajitetea, akasema hivi sasa, tuko mstari wa pili sasa. Najiona nafsi yangu kuwa na heri, ee Mfalme Agrippa, kwa kuwa nitajitetea mbele yako leo katika mambo yale yote niliyoshtakiwa na Wayahudi, hasa kwa sababu wewe unajua sana desturi na maswali yote walionayo Wayahudi. Kwa sababu hiyo nakuomba unisikilize kwa uvumilivu. Huyu Agrippa alikuwa anajua desturi za Wayahudi. Hawa Warumi niliyokuambia, utajua kwamba Warumi walicolonize hawa Jews, walicolonize vile Kenya tulicoloniziwa na wazungu, walikuja wakakuwa in charge, sawa sawa. Lakini hawa Wayahudi walishikilia kabisa hizo njia na desturi zao, kwa sababu walikuwa wamejua zimetoka kutoka Abrahamu ambaye alipewa hizo njia na Mungu. Wayahudi wameshikilia sana desturi zao, they are not changed very easily. Sawa sawa. Kwa hivyo Wayahudi, they were very firm people. Agrippa ilikuwa inaudhi sana hawa Warumi, kwa sababu Warumi walikuwa wamezoea wakiingia mahali wana colonize, wanaweka desturi zao hapo, hawa watu wanakuwa Warumi hata wao. Lakini Wayahudi walikataa kabisa kuwa Warumi. Wayahudi walibaki kuwa Wayahudi hata chini ya mkono wa a colonizer. Umeona? Kwa hivyo hao wengine walikuwa wanajaribu kustadi hizi njia za Wayahudi ile sana hizi mila na desturi zao. Ndio sasa huyu anamwambia, nashukuru sana Agrippa. Inaonekana kwamba Agrippa ni mfalme ambaye Paulo alikuwa anamjua. Amwambia nashukuru sana ninajitetea mbele yako kwa sababu wewe najua unazijua njia za Wayahudi. Na ni kwa sababu ya hizo njia ndio mimi nimeletwa hapa leo. Kwa hivyo ninashukuru. Naomba unisikiliza kwa uvumilivu wewe Mfalme Agrippa. Kwa maana Wayahudi wote, tuko mstari wa 4 sasa. Kwa maana Wayahudi wote wanajua maisha yangu tangu ujana, yaliyokuwa tangu mwanzo katika taifa langu huko Yerusalemu, wakinijua sana tangu mwanzo, kama wakipenda kushuhudia ya kwamba nilikuwa Mfarisayo, kuifuata kikundi cha dini yetu iliyo sahihi kabisa. Na sasa ninasimama hapa nihukumiwe kwa ajili ya tumaini la ahadi baba zetu waliopewa na Mungu, ambayo kabila zetu 12 wanatarajia kuifikia, wakimwabudu Mungu kwa bidii mchana na usiku. Nami ninashtakiwa na Wayahudi kwa ajili ya tumaini hilo. Ee mfalme, kwa nini limedhaniwa kwenu kuwa ni neno lisilosadikika kwamba Mungu anawafufua wafu? Wacha tufikie hapo kwanza.